Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well. I'm also doing excellent. I'm on set to give you updates of the current affairs in this nation. But politically, because we are going to focus on the unity between Kenyatta's family and the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Before I proceed, if you have not subscribed, please, I'm requesting you to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed. And once you are done, turn on the notification bell so that you can receive all notifications by YouTube channel automatically the moment I upload any video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can build our channel, Omokenya TV. Back to today's analysis, I'm going to use both Swahili and English to explain the content of the day so that we can comprehend it. The Deputy President, Rigathi Gachagua, has confirmed that he has reconciled with Kenyatta's family. Yaani, naibu rais wa Kenya, Rigathi Gachagua, ameconfirm kwamba yeye wamekutana na familia ya Kenyatta. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuzungumza kwa mikutano mbalimbali, hata kwa vyombo vya habari, kwamba anataka wazungumze na familia ya Kenyatta ili wakaweze kumsamehea ikiwa alifanya kosa kwao. Ikumbukwe kuwa wakati tulikuwa na kampeni mwaka wa 2022, kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 kufanyika, Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza mengi kumhusu aliyekuwa rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta, na familia yake. Sasa wakati alikuwa anayazungumza haya, ikafanya familia ya Kenyatta kutofautiana na Rigathi Gachagua, lakini baadaye tukaona Rigathi Gachagua akichaguliwa kama naibu rais wakiwa na rais wa sasa William Ruto. Baada ya kuingia uongozini, Gachagua akagundua hakuna vile kiongozi yeyote ataendelea pasipokuwa na umoja kutoka kwa jamii ile anakotoka. Ikabidi Rigathi Gachagua akaanza kuomba familia ya Kenyatta wakutane ili wakaweze kumsamehea. Na tumekuwa tukishuhudia katika vyombo vya habari Gachagua akiomba kusamehewa na familia ya Kenyatta, Mama Ngina akaweze kumsamehe na aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Uhuru Kenyatta. Maana kuna mengi tumekuwa tukishuhudia hapa na pale. Sasa katika mahojiano aliyofanyiwa na vyombo vya habari ambavyo vinapeperusha matangazo kwa lugha ya Kikuyu, Gachagua confirmed that he met Kenyatta's family, na yale yote walizungumza ni wao wanayaelewa. Na sasa Gachagua hakuwa na numbers katika Mlima Kenya when it comes to politically, because Kenyatta's family was opposing Rigathi Gachagua kwa sababu aliwakosea heshima. Now, the question we need to ask ourselves, is there any impact after the Deputy President Rigathi Gachagua reconciled with Kenyatta's family? Absolutely yes. I'm going to defend my answer. Sasa hivi Rigathi Gachagua amesamehewa na familia ya Kenyatta. Na sasa wale wote ambao walikuwa wanampinga Gachagua katika Mlima Kenya baada ya kukosa heshima kwa familia ya Kenyatta, sasa hivi wanaenda kumheshimu, kumaanisha ya kwamba support yote ataipata katika eneo la Mlima Kenya. Actually, it is 100% support kwa wale wanaopiga kura.
Sio support ya viongozi wengine wakiwemo wawakilishi wadi, wabunge, maseneta, magavana. No, I'm talking about voters. So when it comes to that side, Rigathi Gachagua is going to enjoy support politically in Mount Kenya, whether you like it or not. Na sasa baada ya kuungana pamoja, maana yeye aliconfirm washakutana. Sasa atakuwa na mibaraka zile za wazee katika Mlima Kenya, maana sasa wanaenda kuwa pamoja. The second answer, former President Uhuru Kenyatta is going to enjoy his all retirement benefits. Why am I saying so? Umekuwa ukiona katika vyombo vya habari baadhi ya wale ambao wanafanya kazi katika afisi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wakilalamika wakisema kwamba kuna benefit fulani ambazo hawapati kutoka kwa serikali kulingana na constitution which was promulgated in the year 2010. Because once you are retired, there is other benefits you enjoy because you were a leader. Niliona Kanze Dena akizungumza kwa vyombo vya habari akisema Uhuru Kenyatta kuna vile amenyang'anywa ama benefits zile ambazo alikuwa anazipata zimetengwa kutoka kwake. Now there is something I want to read what Rigathi Gachagua said before I proceed with my analysis. Rigathi Gachagua said this: Uhuru Kenyatta should be given his retirement benefits, cars, and security. We used to blame him for destroying economy, but it has now been 2 years since we took over the government. I will not allow anyone to drag Uhuru's name. Listen keenly. Be careful when I'm reading the statement made by the deputy president. Actually, he continued saying, I will not allow anyone to drag Uhuru's name into the problems we are facing as a country. Hallelujah. I will be defending him. That statement belongs to the Deputy President Rigathi Gachagua. So it is officially Uhuru Kenyatta alikuwa ananyimwa haki yake baada ya kuonekana kuna tofauti kati ya familia ya Uhuru Kenyatta ama familia ya Kenyatta na uongozi uliopo kwa sasa. Amesema kana kwamba tangu tuchukue mamlaka uongozi katika taifa letu la Kenya ni miaka 2 tulikuwa tukiyasema haya kuhusiana na familia ya Kenyatta, lakini shida zote ambazo tunazipitia kama Wakenya hazikuletwa na familia ya Kenyatta. Yeyote ambaye anaenda kutumia ama analitumia jina la aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, tutapambana na yeye. Kumaanisha Uhuru Kenyatta anaenda kupata benefits zake zote, ikiwemo magari, wafanyikazi wake kulipwa, biashara zake kuendelea kunoga zaidi, kwa sababu kuna allegations kwamba a section of his business Hazikuwa zinaendelea vile zilikuwa zinaendelea, maana zilizuiliwa. So where are we politically? Siasa, actually, there is a statement in the politics which says, if you cannot convince me, try your best to confuse me in order to win politically. Ai, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wangu wa kisiasa siku ya leo. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. I'm still reminding you, if you have not subscribed, please, I beg with respect, just subscribe and ring the bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications by YouTube channel automatically the moment I upload any video clip on this YouTube channel. Remember to share our content always to 1, 2, 3 WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way, please, my viewer, to support me and build this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by God more than enough. Let's meet in the next video. Bye bye.